Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Ni siku nyingine tena, karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Naanza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Utata vipimo Corona, JPM afichua jinsi sampuli za oil ya gari, fenesi, papai, mbuzi, kondoo zilivyopimwa na majibu kushangaza kuwa nyingi zina virusi vya Corona. Uchunguzi wa kina kufanyika, Mwigulu apewa jukumu. Hesabu ya ujio wa dawa kutoka Madagascar kutibu Corona ni hizi, rais wao asimulia zinavyoleta nafuu ndani ya muda mfupi. Dr. Shein amtumia salamu za rambirambi Rais Magufuli. Ni gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine anasema Ipe Gentleman aota kufanywa makubwa. Magufuli aonyesha mwanga ligi kuu, wadau wa muunga mkono. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. JPM aibua kituko, mbuzi papai kunaswa Corona. Awashangaa viongozi wa dini waliofunga nyumba za ibada, azuia wabunge Chadema kutolipwa posho. Chadema ya msaka aliyezusha Meya Jacob kutimuliwa. Rais Magufuli amtumbua bosi MSD. ACT Wazalendo walilia uhuru wa habari nchini. Lakini ligi kuu yanukia, Magufuli afunguka. Kocha Azam kifua mbele, wazo lake kubebwa FIFA. Mzee Yusuf ashusha filamu ya mtu na mkewe. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, Magufuli aibua hujuma ya vipimo vya Corona ni baada ya sampuli ya fenesi, papai na mbuzi kuonesha zina Corona, ampa rungu Mwigulu kuichunguza maabara kuu ya taifa. Lakini wizara ya afya, hakuna sababu maiti kuzikwa usiku. Mwenyekiti CCM Mara amvaa Mbowe. Mwanafunzi asumbuliwa na moyo aomba msaada. Polisi Urambo apatiwa mafunzo kudhibiti Corona. Serikali yaagiza wadaiwa sugu wakatiwe umeme. Rais Magufuli atamani ligi iendelee, klabu za muunga mkono. Kocha Azam hataki utani. Ile ni gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania, JPM aliamsha ni vita ya Corona, aeleza utata wa vipimo vya mbuzi papai kukutwa na Corona, aagiza uchunguzi maabara kuu ya taifa. Afanya mazungumzo na Madagascar kuhusu dawa ya Corona, kutuma ndege maalum kuchukua dawa kwa matumizi. Utata kung'olewa meya Ubungo, bandari kavu Kwala yaanza kupokea mizigo. JPM afikiria kuruhusu ligi, mkali wenu msinifananishe na Dula Van. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, maajabu maabara ya Corona, vipimo papai mbuzi vyaonyesha positive. JPM aagiza ichunguzwe, asema atatuma ndege kufuata dawa ya Corona Madagascar. Asisitiza walimu kuendelea kulipwa mishahara, atoa msimamo uzikaji. Waziri, Corona imesababisha majanga mazao manne nchini. Mwigulu waziri wizara tatu miaka mitano ya JPM. Lakini habari nyingine inasema Magufuli nafikiria kuruhusu ligi. Ni wakati TFF ikijifungia kujadili hatima ya ligi hiyo, asema wanaofanya mazoezi Corona iwapati. Aubameyang amtia off Adam Arsenal, lakini Messi Maradona wachambuliwa. Gazeti la Mtanzania JPM, gazeti la Mtanzania tayari nisha kupitisha katika gazeti la Mtanzania. Hili gazeti la Mwananchi. Magufuli, upimaji Corona una matatizo, asema inatoa matokeo tata na kuagiza uchunguzi kuleta dawa iliyogunduliwa Madagascar. Wasomi waeleza siri ya nyota ya Mwigulu na Simba Chawene. Serikali yatoa tamko kuhusu mazishi ya usiku. JPM afikiria kurejesha ligi kuu. Wageni watano waliotikisa ligi kuu Okwindani. Hili ni gazeti la Mwananchi. Habari Leo, JPM anguruma tena kuhusu Corona. Bunge larejea kujadili ujenzi wa viwanda na ulinzi. Mataifa yaanza kuwafungulia nje watu wao biashara. Serikali hakuna sababu kuzika watu usiku gizani. Magufuli atamani ligi iendelee, Lianga kujaribu bahati yake Ulaya. GSM atangaza kishindo Yanga Sports Club, ataja usajili mpya, atoa vitisho Simba. JPM nafikiria kuruhusu ligi, lakini Pogba awekewa mzigo asaini Madrid. Kimewaka Mastaa Man City kumtosa Guardiola. Hili ni gazeti la Mwanaspoti.
Ndivyo unavyohitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.